Sahihi kabisa pa kuomba. Iwapo unataka ujibiwe haraka sana, omba haya masaa. Asanti, kwani naona umetega sikio kweli, ujue hayo masaa na ujue hapo pahali. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kama hicho. Hakuna masaa ambayo ukiomba ndio Mungu atakusikia haraka, wala hakuna mahali ukiombea pale ndio utasikiwa haraka. Ndiyo, sikatai. Wewe mwenyewe binafsi unahitaji kuomba yale masaa una breakthrough, yale masaa ambayo una uwezo wa kuomba, yale masaa ambayo una connect na mbingu vizuri. Si sababu mbingu ndio imeamuka, sio sababu ndio mbingu iko active, lakini sababu wewe mwenyewe binafsi ndio uko active. Yale masaa wewe utayari kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Ndio masaa kama vile asubuhi na mapema ama usiku wa manane hivi ni masaa yaliyo ni mazuri zaidi, kwani kwako wewe mwenyewe huanga your environment imetulia. Wakati ule unaweza zungumza na Mungu bila kusumbuliwa. Na vile vile ule wakati kama usiku wa manane, ulimwengu wa giza ukazi sana zaidi, na hivyo iwezekanapo ujipate nawe unaomba ule wakati, unaweza sambaratiza mipango mingi ambayo ingefanyika, na pia unaweza jilinda wewe mwenyewe kutokana na mashambulizi ya yule mwovu. Ni wakati ambao wachawi wanaendeleza uchawi wao, wakati ambao madhabahu na dhabihu za kishetani zinatolewa, magonjwa yanatumwa au yanawaathiri watu sana. Ndio unaona watu wengi hugojeka usiku. Watu wengi, utakubaliana nami pia, huwa wanafariki usiku. Kuimba, kuharibu na kuua inafanyika wakati wa usiku, kuwapo na giza. Na hivyo iwapo wakati mwingi utakuwa alert yale masaa, unaweza kuwa mtu mwenye amejiwekea ulinzi mkubwa sana kwa mashambulizi ya ufalme wa giza. Na tukija kwa mahali ambapo ni pazuri zaidi, najua umesikia mambo mengi, unasikia ukiombea ombi lako mahali fulani lazima lijibiwe, lazima utaona majibu haraka sana. Lakini si mahali panapo depends ati Mungu amekujibu haraka sababu uliombea mahali fulani. Hakuna kitu kama hicho. Unaweza ndio ombea milimani, uombee bondeni, uombee kwa mahali patakatifu kama shrines, kama Israeli, Uende uombee pale Golgotha, uombee Yerusalemu, au hata uende uombee kwa pango. Siku hizi kuna prayer centers. Mungu hata kusikia sababu umeombea yale maeneo. Chenye hutegemea sana si mahali ambapo unafanyia maombi, bali ni environment yenye inakuruhusu kuconnect vizuri na Mungu. Roho yako jinsi ilivyo, imani yako na sincere heart, attitude au jinsi ulivyo kihisia umwombapo Mungu, hizo ndizo zinategemea sana. Ndiyo, mahali panaweza changia na kukupea conducive environment ya kuconnect vizuri na mbingu, lakini si pale pahali patafanya Mungu akusikie, si pale pahali ambapo pana upako spesheli ambao Mungu hukonsida kabla ya kwingineko. La hasha, unaweza omba ukiwa mahali popote pale, ukiwa jikoni, ukiwa kwa basi, ukiwa kazini, ukitembea na njia, unaweza omba kwa sauti, kwa moyo, na sana sana kuomba maombi yenye unyenyekevu. Na ndiyo hata Yesu akasema, Utakapokuomba, enda kwa chumba chako cha ndani, mahali patulivu, mahali pasiri, na Mungu atakusikia. Hiyo ni kulingana na Mathayo 6:6. Hivyo basi, hakuna masaa au mahali kulingana na maandiko yake matakatifu ambayo ndiyo sahihi sana kufanya sala, lakini yote hayo masaa na mahali zinategemea na wewe binafsi. Ni masaa gani ambayo unapatikana, ambayo hakuna usumbufu, na ni mahali pagani hapo ambapo utakuwa kwa siri, utakuwa mtulivu, utaweza kuzungumza na Mungu bila disruptions.